Rais wa Marekani Donald Trump hapo jana ametupilia mbali uwezekano wa nchi yake kutuma wanajeshi kwenye ardhi ya Ukraine kuunga mkono makubaliano yoyote ya amani na Urusi. Hata hivyo, amesema nchi yake itakuwa tayari kuisaidia Kiev kwa ulinzi wa anga, wakati huu mataifa ya Ulaya yakianza kuharakisha mpango wa kuhakikishia usalama Ukraine kabla ya mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin. Karoline Leavitt ni msemaji wa ikulu ya Marekani.
The president has definitively stated U.S. boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our Europe.
Tayari rais amekiri kwamba wanajeshi wa Marekani hawataenda Ukraine, lakini tutasaidia kwa ushirikiano na pengine kutoa huduma nyingine za ulinzi kwa washirika wetu wa Ulaya.
We can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our European allies.
Rais anafahamu kwamba ufadhili wa ulinzi ni muhimu kufanikisha amani ya kudumu na ameagiza kamati ya kitaifa ya ulinzi kushirikiana na wenzetu wa Ulaya na kuendeleza mazungumzo haya na marafiki zetu wa Ukraine pamoja na Urusi.
The president understands security guarantees are crucially important to ensure a lasting peace, and he has directed his national security team to coordinate with our friends in Europe and also to continue to cooperate and discuss these matters with Ukraine and Russia as well.
Sauti yake Karoline Leavitt, msemaji wa ikulu ya Marekani.